Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amekemea tabia ya vitendo vya ubaguzi na utovu wa nidhamu vinavyofanywa na baadhi ya wananchi walioandikishwa kuwa raia hapa nchini.
Waziri Nchemba ametoa kauli hiyo mkoani Kigoma wakati wa kuteketeza silaha haramu zilizokamatwa kutoka kwa wahalifu mbalimbali, ambapo amesema vitendo vya kubaguana kwa baadhi ya raia hao wenye asili ya Burundi havipaswi kufumbiwa macho, ambapo wameanza tabia ya kuwazuia Watanzania kupita katika makazi yao na hata kuchota maji yaliyo ndani ya maeneo yao. Tupate taarifa zaidi.
Kabla ya kuwasha mlipuko wa kuteketeza silaha haramu zilizokamatwa katika matukio mbalimbali ya uhalifu hapa nchini, Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba alitembelea eneo la silaha ambapo alionyesha silaha iliyotengenezwa na mmoja wa wahalifu na ilikuwa ikitumika katika matukio mbalimbali ya uhalifu.
Na hizi na tunaona kabisa ni man made.
Hizi ndogo anaacha.
Kama angekuwa anaweza kupatikana ni mbunifu.
Akitoa hotuba yake, Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba anasema Tanzania haitavumilia vitendo vya kubaguana vinavyofanywa na baadhi ya watu waliopewa uraia hapa nchini.
Duniani kote hamna nchi iliwahi kuwapa raia zaidi ya 150,000 kwa wakati mmoja. Tanzania imewapa. Alafu baada ya kuwapa, yakiwepo maji kwenye eneo hilo tulilowapa sisi wenyewe, eti hata hawataki Mtanzania apite mle. Kwa wengine wameanzisha vinchi vyao ndani ya nchi yetu. Wekeni mitego wote wenye tabia hizo, ili tuwaoneshe kwamba vitendo vya aina hiyo sisi hatupendezwi navyo. Iwe ni sifa ya kuwarudisha kwao wakaishi na tabia hizo za kwao. Hatuwezi tukaruhusu tabia mbaya zije zianze kumea kwenye nchi yetu. Wanawekeana mstari kwamba wewe kule tulikotoka, wewe ni wa bondeni, wewe ni wa mlimani. Sisi mabonde na milima ya Burundi inatuhusu nini? Mbegu ya aina hii ikikaa miaka 20 ijayo itaanza kuenea, itatuletea uchafu ambao hatukustahili, hatukuwahi kuona.
Akizungumzia kuhusu masuala ya uhalifu, Waziri Nchemba ametoa wito kwa wananchi kushirikiana na vyombo vya dola kuwafichua watu wanaomiliki silaha kinyume cha sheria.
Kwa hiyo silaha haramu hazimilikiwi kwa ajili ya kazi halali, ni kwa ajili ya kazi haramu. Kwa hiyo hatuna budi kuendelea kupambana kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunakomesha umilikiaji wa silaha haramu.
Hotuba ya Waziri Nchemba ilitanguliwa na hotuba zilizotolewa na viongozi pamoja na maafisa mbalimbali wa jeshi la polisi.
Tumechagua zoezi hili kufanyika hapa mkoa wa Kigoma kwa sababu takwimu za uhalifu zinaonyesha mikoa ya ukanda huu ndiyo yenye silaha nyingi zaidi zinazokamatwa katika matukio mbalimbali.
Watu wasifikiri huu ni moto wa kifuu au tuseme moto wa mabua au nguvu ya soda. Tumedhamiria tutaifanya kazi bila kutetereka.
Jumla ya silaha 5608 zilizokamatwa katika matukio na mikoa mbalimbali hapa nchini zimeteketezwa kwa moto. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.